Kithure Kindiki mnamjua? Ni wa sehemu gani? Ni wa huku kwenu? Ni wa huku kwenu? Huyu profesa? Ah, kumbe nilipata mtu mzuri.
Aito mwaseo atoi makwa mwaseo mwaseo ingi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa niaba ya watu ya sehemu hii, mimi nikiwa mmoja wao, tunakushukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imekwama for more than 8 years, na leo tumekuja kuzindua kushikanishwa kwa hii lami yetu kutoka hapa Kamugongo mpaka Kandwiwa, na mumesikia Rais amesema after that atatusukumia pale Kyuso iende mpaka Seikuru na baadaye ifike Usweni, ifike pale kwangu nyumbani, ndio kuwe na shortcut ya kufika pale kwangu nyumbani. Ama namna gani jameni? Rais atujengee barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii barabara inaenda kwangu nyumbani, vile nakusaidia kuangalia zile barabara zingine Kenya, every 3 or 4 weeks uniruhusu wakati naenda nyumbani Friday, napitia hapa kuangalia, kuinspect mahali barabara imefika, ndio hii barabara yetu imalizike haraka, ama namna gani? Si niwe napitia hapa ndio niweke pressure contractor amalize mapema, alafu tuanzishwe hiyo nyingine tu inspect mpaka ifike kwale nyumbani. Mtakuwa mnachukua less than an hour, 40 minutes mnafika kwangu nyumbani namna hii namna hii, kwa sababu sisi watu wa area hii we are one. Ama namna gani jameni? Si soko ndio hii? Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo, title deeds ipatikane, masoko ijengwe, maji ipatikane. Mwenda kiwuo kiwuo kiwuo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, as we are very focused, we want to develop our area. Hii mahali imekaa nyuma miaka mingi na hatutaki kusumbuliwa. We are very focused. We want this area to develop like the rest of Kenya. Good roads, electricity, water, markets. Tukae vizuri, alafu mambo ya kura itakuja siku ingine, ama namna gani? Kwa muongo mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Wacha nione na moko wale wanasema tutam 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 tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuulize gavana wetu, Gavana Malombe area. Mzee wetu Gavana Malombe, atusalimie.
Aya, aya, aya. Andu maitu maka muongo mwiyaseo, mwiyaseo yingi, nimukuiwa muyo, nimwisi wia wa gavana ni maendeleo. Kani Kiswahili, mnajua kazi ya gavana ni maendeleo. Mtu akichaguliwa kama gavana na ikiwa ni mdomo mrefu, huyo toa mara moja. Mnasikia? Mnajua mimi si mtu wa kusema mengi, lakini kutenda tunatenda. Nataka kushukuru Rais kwa sababu ametutembelea na ameongea mambo ya maendeleo. Hapa Kamuongo mmeona market ile nilijenga hapo mbeleni 2014 2015 nikiwa governor mwanzilishi wa hii county, ile market iko hapo. Sisi tu ikabalawa. Oh, naona watu wengi walikuwa pande hii. Ile market tulijenga 2014 2015, mnajua iko hapo na ikuwa kubwa kama hii ambayo imejengwa. Mna furaha na hii imejengwa? Wajua watu huenda wakipanda, ukitoka hii level unaingia ile ingine. Tumeingia ingine ama hatukuingia? Hii barabara imekaa miaka 8, mnajua.
Na kutoka hapa kwenda Kanduya unachukua kama saa moja. Sasa na ni 13 kilometers peke yake, lakini kwa sababu ya mabonde, kuharibika kwa barabara, inakuwa vigumu kufika. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza fika, na tunataka kushukuru Rais. Muko na furaha? Muko na furaha? Hebu nisikie mkipiga mayowe. Na rais amesema na ameshamuamrisha, niruhusu nitumie hiyo neno rais. Kwa kizungu tunasema he has instructed or directed waziri ambao anahusika na mambo ya barabara anaitwa Chirchir, Davis Chirchir, na yuko hapa, ni mchapakazi na atatoa ile barabara pale imefika Twimiua. Mnajua Twimiua? Ukipita Mivukoni iende mpaka Usweni, si mpaka Sikuru. Usweni iko Sikuru. Kwa hivyo itaenda mpaka Sikuru. Tafadhali wale watakuwa wakidesign wafikishe Usweni. Pia leo cheti cha mashamba kitapatikana, ile inaitwa title deed. Simesikia? Title deed 15,000. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Mna furaha? Hebu nisikie mayowe ya kusema mna furaha. Na ile ingine ni mambo ya sitima. Na nimeona wakati rais aliuliza ni kina nani ambao hawana stima kwa nyumba yao, tuliona ni watu wengi. Na hiyo stima pia itakuja, na sisi rais tuna furaha umekuja kwa maendeleo. Na rais sijui kama ameeleza hivyo, lakini ataenda mahali ingine katika hii kaunti leo. Tutaenda kule kwa siku ile barabara iliachwa hapo kufika Mbondoni pia ifanywe. Tuende huko Kitui South, kuna ile barabara inatoka Ikutha kwenda Kanziku kwenda Mutha na kuja Mutomo. Pia rais ataenda kule Kitui East, ile barabara inatoka Chuluni kwenda Zombe kufika mahali inaitwa Mwitika. Kwa hivyo hizo zikifanyika, Kitui itaanza kuwa imeanza kulete ile inaitwa light. Mnasikia? Na tukija mambo ya maendeleo, tunaongea maendeleo. Mmesikia rais mwenyewe akisema siasa.